Ya katika darasa letu lililopita ambayo tulianza kutazama sehemu ya utangulizi katika kuendea tafsiri ya Qur'ani, tulitazama maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tafakuri kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kuiangalia kwa tafakuri kubwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema waratilil Qur'ana tartila, na uisome Qur'ani vilivyo. Na tukaona agizo hili linataka tuwe na tafakuri wakati wa usomaji wa Qur'ani, tuisome kwa mazingatio, kwa kuanzia matamshi ya herufi zake, hukumu zake, vituo vyake, lakini tung'amue maana ya maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani na ujumbe unaopatikana katika kila aya, lakini lazima tuingize ujumbe huo katika maisha yetu ya kila siku. Lakini sehemu yetu ya pili ilikuwa ni kuangazia baadhi ya aya ambazo zinatuonesha faida ambayo tutaipata iwapo tutajenga dasturi ya kutekeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala la kuisoma Qur'ani vilivyo. Na baadaye katika kutafakari tukajaribu kutazama maisha yetu katika nchi ya Tanzania, kwamba sisi kama jamii ya Waislamu baada ya kuona matunda yanayotarajiwa kupatikana kutokana na usomaji wa Qur'ani vilivyo, tunajaribu kufanya tathmini kwamba kwetu sisi kama Waislamu tunaisoma Qur'an, tunajitahidi, tunaihifadhi, na tumeona mifano kadhaa katika mazingira yetu ya nchi ya Tanzania, namna ambavyo tunahamasisha jamii ya Waislamu kuhifadhi Qur'ani na kuthibitisha hilo. Tuna mashindano kuanzia ngazi ya mtaa au ngazi ya madrasa mpaka kufikia ngazi ya kimataifa, yanafanyika hapa mashindano, na sisi tunakuwa pia ni washiriki na tunao watu vijana ambao wanaingia katika michujo mpaka tunafikia kiwango cha kushiriki katika ngazi ya kimataifa. Lakini pamoja na hivyo tukaona kwamba yale ambayo yanatarajiwa kama jamii ya Waislamu bado hayaakisiwi katika maisha halisi tunamoishi. Tukabaki na swali kwamba tunafikiri tatizo litakuwa liko wapi? Kama Qur'an tunaisoma na tunaienzi, tunafanya kile linalowezekana, lakini tukitazama maisha yetu katika hali ya kawaida tuko dhaifu hali, yani tuko katika hali ya udhaifu na tawaghuti yuko juu, na sisi kama jamii ya Waislamu tuko chini. Tatizo litakuwa wapi wakati tunatekeleza agizo la kuisoma Qur'an? Sasa tupitie historia kidogo fupi ya kuthibitisha kwamba wale ambao wametutangulia walipoisoma Qur'ani vilivyo hawakutawaliwa kirahisi. Inavyotuonesha kuanzia kizazi cha masahaba walikuwa dhaifu, kadiri Qur'ani ilivyokuwa inashuka wao wakawa wanaimarika kila kukicha. Na wahai wa mwisho katika nyakati za mwisho kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia masahaba, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Kwa nini? Kwa sababu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, kwamba wakati msahafu unatimia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura ya 5 aya ya 3, leo wamekukatieni tamaa kabisa wale waliokufuru kuhusu dini yenu, kwa hiyo msiwaogope tena, niogopeni mimi tu. Leo Nimekutimizieni dini yenu na nimeitimiza neema kubwa kuliko zote juu yenu, na nimekuridhieni sasa mufuate Uislamu kamili, msiende tena kwenye mifumo mingine. Hapa Qur'ani ilikuwa imetimia. Na baada ya hapo ikashuhudiwa kizazi cha masahaba katika namna walivyoweza kuichukua dunia licha ya uchache waliokuwa nao. Lakini hata wale ambao walipata athari ya Uislamu mpaka karne za hivi karibuni, waliokuja kushiriki ama kuingia katika jamii hizo waliona wazi kwamba shughuli ipo. Waislamu wakawa hawatawaliki kirahisi. Sasa ukiacha kizazi cha masahaba, unakuja kuwatazama Waingereza waliopata nafasi ya kutawala makoloni katika nchi ya Misri, Uturuki pamoja na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Wao wanathibitisha jamii ya Waislamu waliokutana nayo wakati wanakuja kuyacolonize haya makoloni katika nchi hizi. Wanaonesha wazi watu waliowakuta katika maeneo haya, hasa Waislamu, hawakuwa wepesi. Na kikwazo kikubwa ambacho walikutana nacho sio silaha, silaha kwa maana ya vifaa. Kikwazo kikubwa kwao ilikuwa ni Uislamu na Waislamu. Aina ya Waislamu waliowakuta na Uislamu walioukuta ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa Waingereza waliokusudia kutawala katika nchi hizi. Na tumechukua mifano michache tu kama sehemu hizi za kukazia maarifa. Ukiwachukulia Waingereza waliopita katika maeneo kama hayo, wanajaribu kutuonesha baadhi ya kauli zao. Tuchukulie kwa mfano nchi ya Misri. Yuko bwana mmoja, yeye anaitwa Gladstone. Gladstone yeye alikuwa ni mkuu wa makoloni ya Uingereza katika nchi ya Misri, na wakati wa kutawala katika mazingira hayo walipata ugumu mno, ikawabidi wakae chini wafanye utafiti, tatizo liko wapi? Mbona maeneo mengine wamefanikiwa, wameingia kirahisi, lakini kwa Misri ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo ikabidi wafanye utafiti wa kina, lakini mwisho wa hitimisho la utafiti wao, wakiwa katika House of Commons, yani kama vile wamekaa katika jumba la mjadala, yule bana alichokifanya Bwana Gladstone alikuwa ameshika msahafu mkononi mwao na akawaambia Waingereza wenzao au Waingereza wenzake, akasema, as long as Egyptians has got this book with them, wakati ameshika msahafu katika mkono wake, asema madhali wa Misri wataendelea kuwa na kitabu hiki, we will never be able to enjoy quiet or peace in that land. Neno alitumia never ni kwamba tusiwe na matumaini kwamba haitotokea kamwe tukafurahia amani na utulivu wa kuitawala Misri katika nchi hii. Lakini kikwazo kikubwa, as long as they have got this book with them, kama wataendelea tukawaruhusu waendelee kukisoma kitabu hiki ambacho ni Qur'an, wakarithishana vizazi kwa vizazi, Tusahau kuwatawala hawa watu. Madhali wa Misri wanacho kitabu hiki, hatuwezi kamwe kufurahia utulivu na amani katika nchi ile. Haya yalikuwa ni maneno ya Gladstone baada ya utafiti wa kikwazo cha kuwatawala wa Misri kama wakoloni. Lakini mfano wa maneno hayo pia ikatolewa tena na waziri wa makoloni ya Uingereza katika nchi ya Uturuki. Asema muda wa kuwa Waislamu wanayo Qur'an, basi watakuwa kikwazo kwetu. Kwa hiyo ni lazima tuiondoe Qur'ani kutoka maishani mwao. Swala ambalo sisi tunaweza kubakia tukijiuliza, hivi nyinyi, hii hatari ambayo wanaiona maadui kwa mtazamo wa jamii yetu ya Waislamu inathibitisha kwamba Qur'ani ni kikwazo kwetu sisi, yani kwetu tunapozungumza sisi kama sisi hapo tunavyoiangazia jamii yetu na hatari ambayo adui anaiona kuhusu Qur'ani kama kikwazo, nyinyi mnaona vinaendana? Swali limeeleweka? Nyinyi hiyo hatari mnaiona? Hiyo hatari anayoiona adui nyinyi mnaiona? Yaani eti sisi kwa sababu tunayo Qur'ani sisi ni kikwazo?
Sasa hivi sisi hatuishi kwa Qur'ani. Naitwa sio kama wale walikuwa wanaishi kwa Qur'ani. Walikuwa wanaishi kwa Qur'ani. Yaani idkhulu fi silmi ile ilikuwa imeshika. Kwa sasa hivi sijui
Kwa hiyo sisi hatuna Qur'ani?
tunao, lakini hatuishi nayo. Hatuishi.
Kwa hiyo sisi sio kikwazo?
Sasa hivi wameshatumiliki. Si kila kitu kina, yaani sisi tumebakiza Qur'ani msikitini na kwenye harusi. Kuisoma
Kwa hiyo sisi sio kikwazo. Kwa hiyo itakuwa iliwahusu wale kule.
kwa sababu wale walikuwa wanaishi kwa Qur'ani.
Sawa.
Sasa sisi wanaogopa nini sasa? Si kama vile walivyokuwa wanaogopa sasa wamesha wanyang'anya. Waliwanyang'anya Qur'ani kwenye maisha yao. Hawakuwanyang'anya Qur'ani. Sisi tuna Qur'ani mpaka sasa hivi lakini hatuishi.
Asante. Kamishna wa makoloni nchini Uganda yeye alimwandikia DC wa wilaya ya Busoga, mkuu wa wilaya katika wilaya ya Busoga, akimfahamisha sera ya serikali ya kikoloni juu ya Uislamu, na akasema hivi: haitakuwa kwa maslahi ya serikali ya Uingereza iwapo Uislamu utapata wafuasi wengi. Kwa nini? Kwa sababu kiasili Waislamu ni wagumu kuwatawala na katika nyoyo zao wanapinga utawala wa dola ya Kikristo. Asili. Wale tunaosoma historia vizuri ni kwamba wakati Ukristo unaingia sehemu kubwa sana ulitumia dini kupora mali za watu na kufanya dhuluma kubwa kwa kutumia maandiko. Ukipigwa shavu la kulia, mge na la kushoto. Kinyang'anywa kanzu, mpe na joho. Kwa kinyang'anywa kipande kimoja cha ardhi, naona toa, unampa na kingine, utabarikiwa. Kwenye Uislamu ilikuwa ni tofauti. Kwa Uislamu ilikuwa inakuja wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs wala aina bil ain, hunyofolewi jicho ukampa na la pili. Uislamu ulivyokuwa ni kwamba wala aina bil ain, ikinyofolewa jicho na unafanya nini? Na mnyofoa jicho. Wal anfa bil anfi, kunyofoa pua mnyofoe pua.
Wal udhuna bil udhun, ukinyofolewa sikio nyofoe sikio. Wasinna bisinni, kimng'oa jino na ng'olewa jino. Waljuruha qisas, na ukimtia jeraha unatiwa jeraha. Kwa hiyo ukipigwa shavu la kulia,
Nanyosha na unanyosha kutoka.
kipigwa la kulia na unatafuta la kulia lilipo. Kwa Uislamu haukuwa na ujinga wa kiwango hicho. Kwa mazingira hayo ingekuwa ni vigumu sana, haitakuwa kwa maslahi ya serikali ya Uingereza iwapo Uislamu utapata wafuasi wengi, kwani kwa asili yao Waislamu ni wagumu kuwatawala na katika nyoyo zao wanapinga utawala wa dola ya Kikristo. Kwa hiyo pakawa pagumu. Kwa hiyo baada ya hapo ikaonekana sasa lazima watu wakutane katika maeneo yote ambayo yametawaliwa na makoloni ya Uingereza, wajadili kwa kina namna wanavyoweza kuiondoa Qur'ani katika maisha ya Waislamu. Ishu inakuja tu kwamba je, watachukua misahafu waichome moto? Je, watawachukua watu waliohifadhi wanaoifahamu Qur'ani wote wawaue? Au watafanya nini? Kwa hiyo katika jambo ambalo sisi tunajifunza katika historia ni kuwa wakoloni wa Kiingereza na wengineo hawakukata tamaa na kuacha Waislamu waendelee kujitawala wenyewe katika maeneo yao. Lakini pia hawakukusanya misahafu na kuitia moto, bali waliweka mikakati ya kuitoa Qur'ani katika maisha ya Waislamu, kwamba watabaki na majina yao ya Kiislamu, lakini Qur'ani watabaki nayo kama sehemu ya utamaduni, lakini watanyang'anywa wasiwe nayo katika maisha. Yaani yale makusudio ya Qur'ani yataondolewa. Tena kuondolewa kwenyewe wakiwa hai wanaona, ila watakuwa hawashtuki kizazi kwa kizazi. Kwa hiyo walichokifanya, waliteua Misri, walifanya Misri kama sehemu ya majaribio ya mkakati wa kuiondoa Qur'ani katika maisha ya Waislamu, wakiwa na hakika kwamba kama wataiweza Misri, basi sehemu zingine zote zitakuwa ni rahisi. Na katika kutekeleza mkakati wao huo walifanya yafuatayo, na naomba twende pamoja kwenye hii mikakati. Ni ya enzi hizo, lakini inawezekana product ya mikakati hii inaweza pia kutusibu sisi, yaani sisi tukajikuta ni automatic. Na waliolengwa kwenye mikakati hii sio wale waliokuwepo kwa wakati ule, waliolengwa ni kizazi kitakachotokea baadaye. Hawa watu wazima wakasema waende tu, lakini tuanze kwa kizazi kitakachoibukia. Kwa hiyo mosi, waliweka mitaala katika mifumo yao ya elimu iliyohakikishia kuwa kizazi kitakachoelimishwa kupitia mitaala hiyo kitatoa product hii. Moja, kitatoa Waislamu wengi wasio na haja hata ya kuisoma Qur'an. Hiyo ilikuwa ni lengo la kwanza, kwamba kutoka kwenye watu ambao wanaienzi Qur'ani, wanaishi maisha yao kwa kutazama Qur'ani nasema nini, mpaka kufikia kizazi ambacho hakitaki hata kusikia habari hiyo. Yaani mwaka unakatika wala hajawahi kushika Qur'ani. Mtoto anakuwa anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima, lakini hana habari kabisa na Qur'ani, mpaka anajikuta amekuwa mtu mzima hawezi kusoma Qur'ani. Lakini anayekusudiwa ni mtoto atakayeibukia, sio watu wazima waliowakuta pale. Mtaala kizazi cha Waislamu wengi wasio na haja hata ya kuisoma Qur'ani, lakini wachache watakaopenda kuisoma Wasiielewe. Yaani ikionekana kuna kizazi ambacho kinaibukia kinaendelea kuienzi katika kusoma, lazima kuwekwe mikakati hiyo Qur'ani isieleweke. Watakaoielewa, sema wachache watakaopenda kuisoma wasielewe, na watakaotokea kuielewa wasiingize katika maisha ya jamii, bali iishie katika kutekeleza ibada maalum kama vile swala kwenye sherehe mbalimbali na nini, itumike katika matukio maalum. Lakini wale wachache watakaoingiza Qur'ani katika maisha ya jamii wapigwe vita na kusalitishwa na Waislamu wenzao na kuitwa wazushi, siasa kali, magaidi na kadhalika. Atakayeonekana anaienzi Qur'ani kwa maisha yake, huyu lazima apigwe vita na watumike Waislamu wenzake kuonesha kwamba huyu yuko tofauti na wenzake. Hii ilikuwa ni mikakati minne ambayo iko katika mkakati mmoja. Sasa nikasema wakati tunaendelea, wewe unaweza kuanza kuiangazia jamii. Yaani wakati tunazungumza, wewe unaweza kuanza kuiona jamii kwamba huu mkakati umefanikiwa kwa kiasi gani. Unaweza kuanza kuiona jamii kwamba asishughulike na Qur'ani kabisa, akiisoma basi asiielewe, na kama ataielewa asiishi, na kama atathubutu kuiishi basi asalitiwe. Huo ulikuwa ni mkakati namba 1. Mkakati namba 2, Qur'ani ilifundishwa na kusomwa kama burudani, kwamba katika kuwalaghai Waislamu tusiitoe Qur'ani kwenye maisha yao ghafla, tuibakize katika sehemu, yani ibakie kama sehemu ya utamaduni wao, lakini iondolewe katika yale malengo ya kuletwa hiyo Qur'ani, watu waendelee kutumia kama sehemu ya burudani. Na kwa nchini Misri, chuo kikuu cha Al-Azhar kikawa maarufu kutoa maqurra. Maqurra hapa tunazungumza jamu ya qari, Wasomaji bobezi wa Qur'ani ambao walisambazwa duniani kote kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Lakini ilipofika sikukuu za Kiislamu kama vile Eid, walikodishwa wasomi bobezi wa Qur'an tajwidi katika kumbi mbalimbali nchini Misri kwa ajili ya kuwatumbuiza na kuwaburudisha Waislamu kwa kiraa na sauti nzuri ya kughani. Nafikiri sote tuna CD mashuhuri sana za muda mrefu sana. Wengine tumekuwa nazo, tumezikulia, tumekuwa nazo, yani tunazaliwa tunazikuta, tunaanza kusoma Qur'an tunazikuta. Anasoma Abdul Basit Abdul Samad Sura Takwiri kwa mfano, anaanza idha shamsu kuwirat, anakwenda mpaka anafika ile aya ya 9, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Pale pote kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 9 pale zinatajwa dalili za kiyama, inatajwa matukio yatakayokuwepo siku hiyo ya kiyama, na mwisho Allah anahitimisha kusema, na mtoto wa kike atakapoulizwa siku hiyo ni kwa dhambi gani aliuawa, unawasikia Wamisri wanasema Allah, zid zid zid. Swali unajiuliza, yani ni kama vile unashangilia ndio na waulizwe waulizwe, au ishu pale kinachoshangiliwa ni nini? Pengine pale tulitegemea watu walete istighfar, watu wamuombe Mwenyezi Mungu samahani, yani watu wanyenyekee, Waombe Mwenyezi Mungu atuhafifishie siku ya Kiyama iwe nyepesi kwetu. Lakini unasikia na wale ni Waarabu pure. Utamlaumu Msukuma? Msukuma yeye atajua tu kitamaduni kwamba Qur'ani ikisoma vizuri mnafanya mnashangilia, kwa sababu Waarabu wa asili wanafanya vile burudani. Lakini tatu, waliingiza katika mitaala ya mfumo wa elimu utamaduni wa kimagharibi na Qur'ani kusomeshwa kwa lengo la kupata baraka na thawabu, na ikaishia hapo, na haikuhusishwa na maisha ya jamii. Nilikuwa nasoma kitabu cha Islam the Misunderstood Religion cha Muhammad Kutubi. Anazungumza nukta hii. Nikakumbuka sisi tumehifadhia Ibn Mas'udi, lakini baadaye mwezi wa Ramadhani mimi nilikuwa naswalisha misikiti miwili. Nilikuwa naswalisha msikiti wa Ijumaa, msikiti wa Memani, alafu Ijumaa kule wananisubiri kwa ajili ya kunuti Alafu mchana wale Wahindi wa pale msikiti wa Memani pale wananichukua kwa ajili ya kupita kwenye maduka yao kupitia baraka. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi wa Ramadhani niko vizuri. Yaani kumbuka ni hawajui umesoma kiasi gani na una oda kwamba akimaliza kwako na kwangu kutia baraka. Na wametulia kabisa, ni roho zimesuzika kabisa, yani umekwenda kutia baraka kwenye maduka. Lakini hata wale wasomaji na nyinyi mnasoma, unajua kabisa unaishia tu kwenye kupata thawabu na baraka, imeishia hapo, wala haina mahusiano kabisa na maisha ya jamii. Kwa hiyo ikaingizwa katika mitaala mfumo wa elimu utamaduni wa kimagharibi. Kwa maana Wamisri walikuwa na utamaduni wao ambao unatokana na mafundisho ya Qur'an na Sunna. Lakini taratibu Waingereza kwa sababu wametawala pale, wakapenyeza tamaduni za kimagharibi. Na tukizungumza tamaduni kupitishwa katika mfumo wa elimu, ya mtakuwa mnaona tu kizazi kinabadilika tu hivi. Kizazi kinabadilika. Najiuliza inakuwaje? Sisi ambao kwa mfano tumekaa mashuleni ndio tunaweza tukaona vitu vingi sana. Mtoto anaweza kaa pale miaka 4 shuleni, akatoka akaenda nyumbani, wakati wa kurudi, yani matokeo yametoka, anakuja kutoka result slip, tayari anakuja amenyoa kiduku sana. Ukimshtukia tunaambia hebu toa kofia, atakuja na kofia kwa sababu anajua. Ukimshtukia tukaambia hebu wewe, mbona sijawahi kuona ukivaa kofia? Yaani hapa tunagombana kuvaa kofia shuleni, ulipofika mtaani ndio ukawa na mapenzi ya kofia, hebu toa kofia. Ukimshtukia tu akitoa unamshangaa. Alafu kesho unakaa na mtoto unaanza kuzungumza naye, najua atakuwa usome uwe daktari. Anakuangalia lakini hakuoni. Yaani ukiangalia kama mnaonana hivi, lakini anakuangalia. Mfano anaoupata wa yeye kuwa sio unachokiongea. Lakini hilo jambo halitokei bahati nasibu, inatokana na mifumo iliyowekwa kuanzia ngazi ya chekechea, na mazingira yote yametengenezwa hivyo. Unashangaa watoto wa kidato cha pili, labda form 2 wakikutana wasichana wanajadili pale, wanazungumza habari ya uzazi wa mpango. Yaani mimi nikipata mimi kwanza nikiolewa nipate Nipate mtoto mmoja, kama nikipata Mungu anipe tu watoto, nipate wa kike na wa kiume, tosha, mimi sitaki hata kuwa na watoto wengi. Yuko form 2. Sio bahati mbaya. Sasa pitia vitabu vyote. Kunapokuwa na issue ambayo ni hectic, mnachukua jambo mnaliingiza tu kwenye ule mfumo, watu wapite hapo. Wakati anakusudiwa kupigwa Idi Amin, dada, Mwenyezi Mungu amrehemu, vilitungwa vitabu, zikatungwa nyimbo, si ndio? Yule ni mtaala. Tuna jambo liko mbele, lazima lipitishwe kwenye mfumo, kwenye mtaala. Kazi ilipomalizika, vile vitabu vikafutwa. Kwa mfano kitabu kinaitwa Zawadi ya Ushindi, huwezi kukipata kwa sababu kilishamaliza kazi. Nyimbo Idi Amin akifa mimi siwezi kulia, si ndio? Tamtupa Kagera au chakula cha mamba. Kazi ilishaisha. Lakini hiyo yote ni kwa hiyo mwalimu alikuwa akiingia darasani anasema Idi Amin, mnaanza. Kazi ikisha imeisha, mtaala. Sasa ndicho kilichofanyika pia, kuingiza tamaduni za kimagharibi katika mtaala. Kumbuka wamekutwa na utamaduni wao wa kula, wana utamaduni wa kuvaa, wana utamaduni wa mahusiano ya kijamii, miingiliano ya wanawake na wanaume. Hivyo vitu vyote wamevikuta na utamaduni wao. Tuna distract vipi ili wabaki wakisoma Qur'ani lakini kwenye maisha wawe tofauti? Ikapigwa kwenye mtaala. Wanaolengwa sio wale watu wazima, kizazi kinachoibukia. Na namba 4, walidhoofisha lugha ya Kiarabu na kudhoofisha njia zote za kujifunza na kutumia lugha ya Kiarabu fasaha, ambacho ndicho kilichoteremshiwa Qur'an. Pengine hapo unaweza ukafikiria uhusiano wa kudhoofisha lugha ya Kiarabu. Kiarabu kilichodhoofishwa ni Kiarabu fasaha ambacho kimeteremshiwa Qur'an, ambacho mtu akisoma tu Qur'ani moja kwa moja, kwa mtu anayejua lugha ya fasaha ya Kiarabu atakuwa automatic anaelewa maana ya kile kilichokusudiwa ndani ya Qur'an. Wengi wa Waislamu wakaibukia kujua kusoma Qur'ani bila kujua Kiarabu na kinyume chake. Inawezekana katika sisi kuna watu wanajua kusoma Qur'ani lakini hawajui Kiarabu. Ni sawa eh? Na inawezekana pia kuna watu wanajua Kiarabu lakini hawajui kusoma Qur'ani, sio? Na katika maajabu ya dunia ni kumkuta mtu anaweza kuwa anasoma hiyo Qur'ani yenyewe, anaweza kusoma, lakini anaweza kusoma juzuu ya kwanza mpaka ya 10 au ya 5. Ukimsogeza mbele kidogo anakuambia huko mimi sijafika. Lakini kwenye Kiswahili, yani mtoto hawezi kuwa darasa la 3 afu kamletea kitabu cha darasa la 5 akwambia huko mimi sijafika. Anatengeneza ile misingi. Na kwa ubaya wa bahati, hata namna yetu ya ufundishaji wa Qur'ani hata kwenye madarisi mbalimbali, sehemu nyingi unasoma mpaka unakariri. Inawezekana mpaka leo umekuwa mtu mzima, yaani kile ulichokisoma kule kwa kukariri hujajua mpaka leo kulikuwa kimekusudiwa nini. Kwa mfano sisi tumesoma Abu Tauthi, sio? Abu Tauthi jaiha khudauthi raiza sushausi daitadu aughi faiqa kulaumi naiwa huhai haulai. Ulijua kama ulikuwa unasoma mada pale, kwamba ulikuwa unasoma concept ya mada a bu, kwamba dhamma inaenda na wau bu, na unapewa mfano ambao sio mada. Tau hiyo sio mada kwa sababu imeenda na fatha, wau imeenda na fatha. Fi Hiyo ni mada kwa sababu ya inaenda na kasra. Jai hiyo sio mada kwa sababu ya imeenda na nini? Na fatha. Ha hiyo ni mada kwa sababu fatha inaenda na alifu. Unaenda mpaka mwisho, ukifika kule mwisho unatoa zile mada kubwa. Ha ula iyai. Kuna mtu sasa hivi ndo anagundua kwamba alikuwa anasema mada. Leo unaisha kwenye kukariri kiasi kwamba mtu ambapo hajasogezwa hawezi kusogea. Kwa hiyo baada ya kufikia ile misingi, haifundishi misingi, unafundishwa lazima uende hivyo mpaka ufike mwisho ili upate ule ugumu. Na kwa lugha nyingine, lugha ya Kiarabu haikuhusishwa na ufahamu wa Qur'an. Kwa wale ambao tumepita pita kidogo madrasa, tumepita pita kwenye vitabu vya Kiarabu, unajua kama kuna kitabu ambacho kingeweza kumfanya mtu ajue Kiarabu ni Qur'ani. Lakini bahati mbaya vitabu vingi pia vya lugha ya Kiarabu haikutumia mifano ya Qur'ani. Vitabu vingi. Lakini ukikuta mifano iliyochukuliwa kama sehemu ya Qur'ani katika fani zake zote za lugha ya Kiarabu, ilikuwa inamuwezesha mtu kufika pahala akaielewa Qur'ani vizuri. Lakini vitenganishwa hivyo sio kwa bahati nasibu. Kwa unamkuta mtu anajua Kiarabu lakini hajui Qur'ani, au hahusianishi ile fani yake ya lugha ya Kiarabu na ufahamu mwema kuhusu nini? Kuhusu Qur'an. Havikutenganishwa kwa bahati mbaya, ni vitu ambavyo vilitengenezwa kupitia mitaala. Sasa baada ya hapo tunaweza tukatazama yale yatokanayo na mkakati wa maadui dhidi ya Qur'an na namna ambavyo leo kama jamii ya Waislamu tumeathirika kupitia mitaala hiyo au mikakati hiyo. Moja ya matokeo ni kwamba kufikia 1928 hali ya Uislamu nchini Misri ilikuwa imeshakuwa mbaya sana, na palikuwa na wimbi la kuingia kusambaa utamaduni wa kimagharibi. Nadharia za kutenganisha dini na maisha ya jamii, yani secularism, zilienea. Wanawake walivua hijab na kutembea nusu uchi, na vishawishi vya zinaa kama vile sinema, kambi za dansi na kadhalika vilijikita mzizi Misri kwa kasi kubwa. Na hii ndiyo sasa inamshtua Hassan al-Banna ashahid na wenzake kuiona ile kasi imeshafika pahala, hali imeshakuwa ni mbaya mno. Ndio wanasema lazima tuweke mikakati kuienzi nini? Kuienzi Qur'an. Lakini kwa ubaya wa bahati, mikakati ilikuwa imetazamwa kwamba huko mbele kunaweza kukaibuka na watu ambao watakuja kuataki hii mikakati. Kwa akawawekea kabisa mikakati yao. Atakayeibuka anataka kufanya hivi, sisi tunamsalitisha. Na ndio kilichofanyika. Al-Banna akaibuka na kundi lake wakashughulikiwa. Akina Qutb alikuja baadaye wakashughulikiwa. Lakini hali kuwatoa watu ambao wanavaa hijabu, hawana mchanganyiko wa wanaume na wanawake katika shughuli zote, mpaka kuwafikisha wanapanda kwenye majukwaa, wakina mama wanadansi, wanafanya nini, kuwa na makumbi ya sinema, sio jambo la kitoto. Nakumbuka 2012 nilikuwa Pemba wakati nafanya ziara za mikoani, wakati natembelea vyuo vya kutembelea wanafunzi wa Islamu katika vyuo na vyuo vikuu hapa nchini. Sasa nikafika kule nikakutana na wazungu wako Pemba darasani katika chuo cha ualimu wanafundisha. Lakini jambo la pili nikakuta yamejengwa makanisa, wakati Pemba hakuna mtu wa kuingia kanisani. Lakini wazungu wako Pemba wamejenga nursery schools. Sasa mimi naambia nyinyi, hatari mnaiona nyinyi? Anaambia wana volunteer. Yaani wametoka kwao wakakaa wakamwaza Mpemba, wakaenda kuvolunteer kwao. Wanacheza na akili za mwalimu, kwa hiyo wanamwandaa mwalimu. Lakini mwalimu wa Kipemba hapo hapo.
Lakini hao ni walimu. Makanisa anasema hamna wa kuingia. Ni kweli hamna wa kuingia. Hakuna mzee wa Kipemba utamwambia aingie kanisani akaingia. Lakini na wao pia hawajajenga shule za sekondari, wanajenga nasari. Wewe unachukua mtoto unapeleka pale nasari, alafu wanaandaa walimu, kisha wanaweka makanisa hamna wa kuingia. Hao watoto sio muda mrefu watakuwa na miaka 18, watakuwa huru kuchagua dini. Ndio atakaoingia kanisani. Atakaoingia kanisani ni Wapemba. Ni mtaala tu. Na tuna scenario ambazo zimeshatokea. Binti wa Kipemba amejiua. Amejiua kwa sababu gani? Kwa sababu mama yake anagombana naye kuhusiana na Wataliano wakuja kwenye utalii. Yeye anataka kuzunguka nao katika hali ambayo ni ya kutupa Uislamu. Mama anazungumza na binti, binti hamuelewi. Mwisho anaona kama vile amenyimwa haki yake, anajiua. Sio bahati mbaya, ni mkakati. Kwa hiyo hiki pia ndio kilichotokea katika upande wa Misri. Sasa hao Waingereza wakarudi kwao baada ya miongo kadhaa, wanaulizwa, tupeni ripoti. Wasema Misri ilikuwa ni ngumu, hatukuweza kuritadisha. Sasa miaka yote mmekaa pale mkifanya, anasema hatukuweza kwa sababu isingekuwa rahisi kumritadisha kwa kumbatiza Misri. Lakini tulichokifanya, tumewekea mikakati na tumefanikiwa. Tumewaacha wa Misri wanakula kama sisi, wanavaa kama sisi, wanatembea kama sisi, wanapenda Kiingereza kuliko Kiarabu. Nikiwa naongea na mwalimu wangu mmoja amesoma Misri. Yeye anasema ukiongea Kiarabu hiki fasaha, kuna watu wanakukebei wanakuambia sadaqallahu alazim. Yaani kama unasoma Qur'ani ukiongea Kiarabu fasaha, wanasema sadaqallahu alazim. Na ni wa Misri. Wao wanatumia hizi lugha za lahaja hizi ambayo sio standard Arabic, sio Kiarabu hiki cha Qur'an. Kwa hiyo hali ikawa ni mbaya katika kiwango hicho. Lakini pia Uislamu ulibakia kwa swala la mtu binafsi na kuswali na kufunga tu. Hata pale walipoibuka Waislamu kama tulivyosema kina Hassan al-Banna, bado walipigwa vita na waliokuwa wakiwashughulikia ni Waislamu wanaoisoma Qur'ani, wanaoswali pamoja na kufunga. Kupitia mkakati wa kuifundisha Qur'ani kama kiburudisho, Wamisri walipumbazwa nao wakapumbaa, kama tulivyoona kwamba badala ya kusikitika na kuleta istighfari kwa mazingatio aya, walifika pahala wanashangilia katika aya za Qur'an. Kwa hiyo concentration ikahama kutoka kwenye malengo ya zile aya na maudhui, ikabaki kwenye sauti na zile vivutio vya namna ya usomaji. Na ukimkuta mtu anayeweza kuzisoma riwaya zote zile kwenye aya moja akatumia wama adraka wama adreka wama adirika, wewe unabaki kwenye concentration ya jambo hilo, unaacha kila ambacho kimekusudiwa. Na kuhusu uendeaji wa Qur'ani kwa Waislamu hivi leo duniani, mkakati umefanikiwa kuwagawa Waislamu katika makundi manne kama tunavyoyaona. Sasa makundi haya sisi tulioko hapa kila mtu anaweza kuwa na kundi lake. Kwa hiyo unaweza ukasoma afu ukachagua la kwako liko wapi. Wasioisoma Qur'ani kabisa, wanaoisoma Qur'ani bila kujua anachokisoma, wanaojua ujumbe wa Qur'ani bila ya kufuata, na wanaosoma Qur'ani na kuishi kwayo. Kwa mazingira yetu sisi kama jamii ya Waislamu hapa nchini, na specifically tujiangalie sisi, nani amepata namba moja?
Nani ameangukia namba 2? Nani ameangukia namba 3? Na namba 4? Sasa tufanye kitu kimoja. Sisi ndiyo sampo ya dunia. Sisi hapa ndiyo sampo ya dunia. Tutakapoangukia wengi hapa, ndiyo dunia ilivyo, ndiyo jamii ya Waislamu ilipo. Tunaangukia wapi? Shukran. Yani inawezekana kabisa, yani kwenye kundi hili la darasani inawezekana kabisa kuna mtu yuko C. Ila tunachoangalia ni kwamba majority, wengi wetu tunaangukia wapi, ndio nitayochukua. Kwa hiyo kama tunaangukia kwenye B, tubaki na swali la mwisho ambalo tunaondoka nalo sasa. Lipi kundi hatari kuliko yote kwa maslahi ya dini? Lipi kundi hatari kuliko yote kati ya wasioisoma Qurani kabisa, wanaoisoma Qurani bila kujua wanachokisoma, wanaojua ujumbe wa Qurani bila kuufuata, wanaoisoma Qurani na kuishi kwayo? Sasa tuangalie kwenye haya makundi matatu, of course. Ya mwanzo, wasiosoma Qurani kabisa, ambao huenda wakisoma wakafuata, eh? Wanaoisoma Qurani bila kujua wanachokisoma, ambao wakijua watafuata, wanaojua ujumbe wa Qurani bila kuufuata, eh? Au ni hatari zaidi? Sasa sisi tuko kwenye namba 2, tukatafakari uhatari wetu kabla hatujafika kwenye kundi namba 3, si ndiye? Tukatafakari uhatari wetu, halafu tutakapokutana inshallah tushare kidogo, halafu tuende kusonga mbele namna ya kuondoka kwenye hili tatizo. Huenda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ikawa sisi tukibadilika tukaenda, maana sisi hatutaki kuingia namba 3. Sasa tunataka tukitoka pale tunaingia namba 4, si ndio? Kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo huenda sisi tukibadilika itakuwa ni sababu ya kubadilisha jamii kidogo kidogo, kama ambavyo sisi tumebadilika hivi, sio kwa ghafla. Ni kwamba kuna mikakati iliwekwa na ikafanyiwa kazi, leo tuko hivi. Na sisi huenda ikawa ndio sababu ya kuibadili jamii kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa biqauli hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khaira.
Mchango.